Vijana viva! Viva! Viva comrades, viva! Viva! Good afternoon each and everyone. My name is Chief Giro, ama ukipenda niite Bwana Waziri. We are the concerned citizens and youths of Nairobi. We want to raise urgent questions regarding the ongoing Cabro construction projects across CBD. And our major concern is who has been awarded this contract and under what transparent process. Second, why are the local youths who are skilled, energetic, and eager to contribute being sidelined from these opportunities? What measures has the county government put in place to ensure inclusivity, fairness, and empowerment in public works? Governor Sakaja, Nairobi youth are watching closely. We demand clarity. Second, explain why youths and local enterprises have not been put in employment and subcontracting. Third, provide a clear framework for how future county projects will guarantee opportunities for young people who remain the backbone of Nairobi's labor force and innovation. This is not merely about cabros, Governor Sakaja. It is about justice, transparency, and the dignity of our youth. Nairobi cannot thrive when its young people are excluded from the every projects meant to build our city. Viva vijana viva! Viva! Viva vijana viva! Viva! We call upon the governor and the county assembly to respond with honesty and urgency. The youth of Nairobi will not be silent spectators. We are stakeholders, builders, and rightfully participants in shaping our county. Viva vijana viva! Viva! Thank you.
Nairobi power. Power. Nairobi power. Power. Kwa majina ni Ruth Shatimba, mkaaji wa Nairobi. Maswali yangu ni kwa Gavana Sakaja. Tunaona ujenzi ambayo unaendeleza katika hii Nairobi yetu, ambapo tumekosa kukuamini kwa sababu hii kazi huwa inaendelea usiku. Ninataka kuuliza hii ujenzi hii ya Cabros, Wakenya wana Nairobi tutajua unatumia ni pesa gani ngapi ya Wakenya ambayo inaenda katika hiyo ujenzi ya hizo Cabros. Kitu cha pili, kwa hiyo afisi yako, huyu mtu anaitwa David Njoroge. Huyo mtu tumekosa uaminifu na yeye. Huyo mtu ni kama kuna mahali kazi yake haiendi vizuri, ni mkora, ni mwizi. Tunakuomba Bwana Sakaja, huyo umtoe. Ingine mwizi huyo. Ingine ile maswali ambayo nakuuliza gavana wetu Bwana Sakaja, hawa watu ambao umepewa hii kazi ya kuweka hizi cabros, je, ni wana Nairobi? Je, ni youth wetu ama uliwatoa wapi? Maswali ingine kwa Bwana Sakaja, tulikupa uongozi na uongozi ilitakikana utetee vijana, upe vijana wa Nairobi kipao mbele kwa hizi kazi yenye inatendeka hapa Nairobi, na hii kazi itendeke mchana, Bwana Sakaja. Mambo ya usiku hatutaki. Bwana Sakaja, toka kwa huyo ukora, na huyu mtu tunakupa masaa 72, David Njoroge, umtoe kwa hiyo afisi.
Asante.
Nairobi power. Power. Vijana power. Power. Leo hii Bwana Sakaja, tumekuja hapa sisi kama vijana wa Nairobi na wamama zetu kwa sababu tuko na uchungu. Tunaona ujenzi inaendelea, lakini uaminifu haiko katika ujenzi hii, kwa sababu vijana wetu wa Nairobi hawawakilishwi katika ujenzi hii, na wako na masomo ya kutosha na wako na shahada ya kutosha. Kuna ujanja na ukora ambayo inaendelea hapa, kwa sababu ujenzi hii ifanywe mchana, ujenzi hii inafanywa usiku. Kitu lolote linafanywa usiku, ile ni mambo ya ukora na udanganyifu. Tunataka Bwana Sakaja, huyu mwenye umempatia kazi anaitwa David Njoroge, aweze kuondoka katika ofisi hiyo, kwa sababu kuna ukora ambayo inaendelea. Vijana wanahangaika kwa sababu mambo ya kazi, lakini kuna wale mabwenyenye wamekaa hapo ili vijana wa nchi hii wasiweze kupata kazi. Bwana Sakaja, tunataka utoke nje na uambie wana Nairobi Ni bajeti ya pesa ngapi iliwekwa katika ujenzi ya kabros hii? Sisi hatupingi kazi, lakini tunapinga jinsi kazi inavyofanywa, jinsi accountability haiko katika kazi hii. Sisi ni wana Nairobi, sisi ni vijana wa Nairobi na tunahitaji haki na accountability. Asante sana.